Mimi naitwa Ana Jose, kazi yangu mimi ni kuhakikisha wewe unapata updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea kila siku kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali za hii dunia ambayo sisi tunaishi. Bwana, katika pitapita zangu kule mjini Instagram nimekutana na hii hapa. Bwana GIGY Money aliposti kipande cha video ambacho yeye ameonekana kwenye video ya quarantine ya WCB ambapo wasanii wote wa WCB wameweza kuhusika kwenye hiyo track. Na kwenye hiyo video GIGY Money ameonekana kuna kile kipande cha Queen Darleen, unajua mambo ya kujifukiza na manini oh. Naye ameweza kuonekana kwenye ile sehemu. Sasa katika hicho kipande GIGY Money anaonekana pale kitandani naye akiwa anacheza cheza na vitu kama hizo. Kwa hivyo kama ulikuwa hujafahamu kwamba GIGY Money pia nimekusanua hiyo, yumo katika hiyo video ya quarantine ya WCB. Sasa yeye aliweka caption yake tu pale kwamba quarantine by WCB, hapo akawa ametazama na macho yale ya kuonesha kwamba yuko excited na hii ngoma, amefurahishwa na hii ngoma na vitu kama hizo. Kwenye comment section pale kuna shabiki anafahamika kama Christina Andiz ambaye aka comment pale akasema kwamba unatamani ungekuwa WCB, hapo akaweka na emoji za kama kusikitika fulani hivi, umeona bwana, kwamba anamwambia GIGY Money anatamani angekuwepo WCB kutokana na vibe ambayo linaendelea WCB pale na vitu ambavyo vinaendelea pale WCB. Lakini katika hali ya kushangaza GIGY Money akajibu, akaliplay ile comment kwa emoji za kucheka, kisha akamalizia kwa kusema kwamba sio kweli, sipendi kushikiwa pesa, akamalizia na emoji za kucheka tena hadi kulia. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba GIGY Money ameamua kama kutoa jobo, kutoa kijembe hicho kwa huyu shabiki kwamba yeye hawezi kuwepo WCB kwa sababu WCB wasanii wake wamekubali kushikiwa fedha. Wewe una maoni gani kwenye hili? Je, ni kwamba wale wasanii wa WCB wameshikiwa fedha zao na management, kwa hivyo yeye GIGY Money asingeweza kwa sababu unakuwa una fedha zeni fedha zako anazishika mtu mwingine. Ndicho kitu ambacho amekimaanisha hapa GIGY Money, au nakosea? Niandikie hapo chini kwenye comment section. Je, wewe unaona kwamba wale wasanii wanashikiwa fedha zao au ni sawa kwa wao kukaa kwenye management kuliko GIGY Money ambaye ameamua kuwa msanii kivyake vyake kama hivi ambavyo yuvo? Na ndio huyu tunayemuona sasa hivi anafanya vitu vyake na vitu kama hizo. Sisi tunafahamu kwamba anamiliki Crown. Hivi pale WCB wasanii wanamiliki magari gani? Nafikiri tunajua. Nikianza tu na Mbosso gari lake linafahamika, Lava Lava gari lake linafahamika. Nisiendelee zaidi kwa sababu Vanny Boy pia magari yake yanafahamika na wapo katika management. Je, ni kweli wanashikiwa fedha? Niandikia maoni yako hapo chini. Hii ni kama debate fulani, ni kama tupate kitu fulani hivi ambacho ni cha tofauti hapo chini kwenye comment section. Lakini like pia share na wana wengine waje kuweka comment zao hapo chini. Kitu cha msingi zaidi subscribe tu katika hii YouTube channel yetu kama bado haujafanya hivyo. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification. Mimi naitwa AJ Ana Jose. Asante.